Aya, uliza bwana.
Imetokezea katika ndoa umemwacha mke wako.
Mie.
Sorry.
Aha. Nani?
Mwanaume akamwacha mke wake.
Hiyo sasa. Aha.
Katika hali ya kumwacha, wakati mwanamke yuko katika kipindi cha eda, yule mwanaume akafariki. Je, mwanamke anaingia katika swala la mirathi?
Amemwacha talaka gani? Aya, ameuliza huyu bwana.
Niulize kwa sababu hili swala ni sehemu.
Naliuliza basi nitakusaidia. Nitakusaidia. Swali zuri. Swali zuri sana. Mtu amemuoa mwanamke, naona anavyouliza eh? Yani third person, ulizia nafsi ya tatu katika fani ya takhatub wal mukhataba. Usimueleke bwana, kwa mfano mkeo, oho, unaanza kugombana na shehe sasa. Mke wangu mie, tumia mtu wa tatu, sawa eh? Ile inaitwa polite language katika fani takhatub. Tusomeni eh? Mtu kamuacha mkewe kipindi yupo katika eda, yule mwanamke sharti ijulikane, mwanamke akiachwa anakuwa na eda eh? Eda ziko namna ngapi? Mbili. Kuna iddatu firaqu hayatin wa iddatu firaq wafatin. Kuna eda ya kuachana tukiwa hai na kuna eda ya kifo. Mwanamke akiachwa anakaa eda, sawa sawa, na mwanamke akifiwa na mumewe pia anakaa eda. Anayekaa eda ni mwanamke. Ipo baadhi ya nyakati mwanamume naye anakaa eda. Unaweza kushangaa, mwanamume anaweza kukaa eda. Mwanamume anakaa eda ni yupi? Ni yule mwanamume aliyokuwa ana wake wanne kisha akamwacha mmoja talaka rejea. Kipindi yupo katika talaka rejea, yule mwanamke ye haruhusiwi kuoa mpaka eda ya yule mwanamke fai ishe. Mswalieni Mtume Muhammad. Iko haja ya kusoma? Hakuna. Yuko mtu level 6 ana wake wangapi? Kisha akamwacha mwanamke talaka rejea. Talaka ziko kuna mbili, kuna talaka bain, na hiyo bain ziko mbili, kuna bainun bainuna kubra wa bainun bainuna sughra. Na watisha tisha hivi ili tusome some. Msalimu Mtume Muhammad. Na kuna talaka rejea. Sasa ikiwa mtu ana wake wanne, wangapi? Kisha akamwacha mmoja, talaka gani? Rejea. Haruhusiwi huyu kuweka mke mwingine wanne nafasi ya yule aliyotoka mpaka eda ya yule mwanamke iishe. Kwa sababu gani? Yule mwanamke alioachwa talaka rejea bado yupo katika hukumu ya uke, bado. Umeelewa? Na iendapo itatokea huyu bwana kufa, mwanamke yule anahama eda ya talaka rejea, anakwenda katika eda ya kifo. Mswalie Mtume Muhammad. Tunakuja katika swala lako sasa. Mtu kamwacha mkewe, baada ya kumwacha wakati mwanamke yupo kwenye huyu jamaa amekufa. Je, mwanamke huyu atarithi? Sawa? Ndio nikakuuliza talaka gani? Ikiwa amemwacha talaka bain, talaka ngapi? Arithi, hatorithi. Lakini amemwacha moja au mbili, ndio inaitwa talaka gani? Yule atarithi, kwa sababu ataama eda, atakwenda katika eda ya kufiwa, watarithu. Soma kitabu kidogo kinaitwa Masailul Muntakhaba cha Sheikh Muhammad bin Ayub bin Khamisi Al-Kamadhi rahimahullah. Sio lazima ukasome Madina. Mtu mmoja leo kunambia, kwani yule Walidi hajua nini? Sikasoma Tanga. Sawa, lakini nimesoma Tanga mimi. Vitabu vyote nilivyosoma Tanga vimetungwa nje huko huko Madina. Hivi Risalatul Jami imetungwa wapi? Tanga Mnyanjani. Muqaddimatul Hadharamia huko Kigombe.
Basi tu kasumba imewapata watu kasumba. Kasoma Madina, sawa Madina. Na mimi pia nimesoma hiyo ya Madina huku. Tena huenda mimi nimeisoma vizuri sana kwa sababu nimefundishwa kwa lugha na mtu tunaelewana lugha wa nakla. Wacha kudharau. Kwa hiyo bwana atarithi huyo mwanamke ata endapo aliachwa talaka rajiia, yatamkumba mambo haya mawili, atahama eda, atakwenda katika iddatul wafat na watarithu, na anarithi. Umeeleweka? Sawa. Ehe.